Litakuwa halipo. Hapana, hiyo ni sikukuu ya kidini kwa dini nyingine, sio kwetu, wala hatusemi ni ya kiserikali, hiyo ni ya kidini. Kwa hiyo sisi bado tutaendelea na class leo na kesho, kasoro tu Jumamosi na Jumapili kama kawaida. Alhamdulillah, nimetoa zoezi, it means nyie wenyewe mfungue mashaf kutafuta mifano ya lam at-ta'rif katika njia zote mbili, kamaria na shamsia. Na ni nyepesi sana, nimejionea ni nyepesi sana sana, alhamdulillah, isipokuwa neno moja ambalo nimeona limechanganya wengi, alladhina. Neno la alladhina, nikisema alladhina, hiyo ni lam kamaria au ni lam shamsia? Alladhina, naomba niiweke hapa, naiweka kwenye polls, na kila mmoja atalijibu neno alladhina ni kamaria au ni shamsia. Neno alladhina, chagua hapo, nitajua sasa nimeeleweka au sijaeleweka katika neno hili. Alladhi linaishia tu hivyo, alladhi. Niliweke kwenye kuchagua hapo, nitaona jibu lako mwishoni. Ni kamaria au shamsia? Kwa sababu tunaanza a yake na nini? Na fatha a. Sasa kwa sababu hiyo tayari tunaanza a, kwa sababu mbele ni nini? Ni lam kamaria. Kamaria shamsia, ndio tunaandika hapa ni lam kamaria au ni lam shamsia? Ni mbele yake ni lam taarif. So nataka wewe ufikirie hapo, na li add sasa hivi save and then launch. Vile video vitatu vya activity. Baada ya kuingia pale, na imani utaliona swali nimeshaliweka. Swali nimeshaliweka. So naomba kila mmoja abonyeze hapa.
Assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Karibu brother Abdul Hamid. Haujachelewa. Okay, so tuanze darsa. Hilo jibu nahitaji kila mmoja polls, aingie katika polls tulishaelekezana ilipo katika activities, vidole vitatu vya cha triangle, cha zero na cha mraba. Ingia alafu bonyeza kitu kimeandikwa polls. Hapo naomba uvote wewe, je, itakuwa ni kamaria au ni shamsia? Okay, tuanze darsa sababu dakika pia zimekwenda. Leo nataka tusome darsa moja, kisha kesho tutamalizia kitabu hichi cha awali, na Allah akipenda Monday tutaanza kitabu chetu wenyewe cha tajwid. Maana sasa hivi tunasoma kitabu kimoja na awali, hatuna tofauti tofauti darsa. Alneno alladhi ni qamaria au ni shamsia? So nitaomba uvote hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuendelee leo katika kanuni ingine ya usomaji wa Qur'an kwa njia ya Hamzatul Wasl. Hamzatul Wasl ni herufi. Tumesema hii kuna muda inasomwa, kuna muda inarukwa. Okay? So hata ikirukwa huwa inaandikwa sababu inamaanisha kitu ndani yake. Sasa kanuni nyingine anasema ikiwa Hamzatul Wasl imefatana na madda, okay? Yani nyuma ya Hamzatul Wasl kukawa kuna herufi ya madda, okay? Kuna madda alafu imefatana na nini? Na Hamzatul Wasl. Katika usomaji wa njia hiyo umekuta madda mbele kuna Hamzatul Wasl, ziko hivyo, alif madda hii mbele yake kuna Hamzatul Wasl, au wau madda mbele yake kuna Hamzatul Wasl, au ya madda mbele yake kuna Hamzatul Wasl. Tukiongelea madda tunaongelea herufi za kuvuta, alif, wau na ya. Ukikuta katika njia hiyo, anasema msomaji utatakiwa usivute madda, usivute madda na direct connect, unganisha na neno ambalo lina Hamzatul Wasl. So katika njia hii, mfano hii ni nyepesi kidogo. Katika neno hili madda hii hapa, hii ni madda, alif madda, mbele yake kuna Hamzatul Wasl. Madda mbele kuna Hamzatul Wasl.
Usomaji wa njia hii hatusemi wa idhal biharu. Wengi katika mifano ya nyuma ya Hamzatul Wasl nimeona hivi. Mmoja wapo ni ule ambao nimetuma mimi, rabbana kshif, huko hapa. Wengi tulikuwa tunavuta mpaka nikasema nimeshindwa kusema nakosoa watu makosa ambayo hatujafundishana. Hili neno hapa wengi tumelisoma rabbana kshif. No. No. Rabbana kshif, hapana. Sababu gani? Hapa madda mbele yake kuna Hamzatul Wasl. So tutakuwa tunakosoana makosa ambayo tumeyasoma kidogo kidogo mpaka pale ambapo tutakuwa tumemaliza kozi. Sasa ndo tukukosoe yote mengine. Labda darasani mwalimu akianza kuwasikiliza moja mmoja atakuwa akiwaelekeza, lakini huku katika group mimi nitakuwa nawakosoa kosa lile ambalo linahusu pale tu. Huenda hujavuta vizuri nyuma, tofauti tofauti, nitakuwa nikikuandikia shukran na kuwekea na alama ya tiki ya green. Ukiona nimekuandikia shukran usishtuke. Oh, sija send, sija play hapa kitabu. Afwan, nimeplay sahihi. Afwan sana, nimezoom hapa. Mwanzoni nilisahau kuplay. Okay. Okay. Tu, kwa kujibia ni pale pale kwenye polls. Ingia katika sehemu imeandikwa activity, nielezee tena, nimeweka swali kwenye activity. Ingia kwenye activity, kisha ingia katika polls. Ukiingia hapo utakuta swali limeandikwa hapo. Bonyeza polls, alama kama ya kijani hivi, kisanduku cha kuweka maoni ndani. Hapo utabonyeza chagua jibu sahihi. Nahitaji tufahamu majibu yenu, sio kujibia hapa. So neno hili hapa rabbana kshif linasomwa hivyo, rabbana kshif, wala sio rabbana kshif. Mwalimu, oh, kwa nini sasa mada inaandikwa? Mwalimu, unatuleta makosa. Moja ya sura ambayo tunaisoma sana na ina kanuni hii na wala hatuvuti neno hilo ni Suratul Fatiha. Ni Suratul Fatiha. Katika Suratul Fatiha kuna neno liko ambalo nyuma yake limekutana madda na Hamzatul Wasl. That's why tumezoea tu kuisoma, lakini hatujazingatia hii kanuni ambayo tumeisoma pia hapa. Hii ni Suratul Fatiha. Neno lake la mwisho kabisa linasomwa wala dhalin. Hili neno, hii lam ni lam alif ambayo kuna madda hapa, wala inavutwa, lakini hatuivuti wala dha, no, bali tunasema wala, hatuvuti hiyo wala. Na ni kwa nini hatuvuti? Kwa sababu mbele yake kuna Hamzatul Wasli, na wala hiyo lam hatuisomi pia kwa sababu ni lam shamsia. Okay? So vitu vitatu vyote tumeruka. Tumeruka alif madda, tumeruka Hamzatul Wasl, and then tumeruka madda. Karibuni sana. Okay. So nitarejea kanuni hapa kwa ajili ya wote. Tumeisoma kanuni ya madda ikikutana na hii Hamzatul Wasl, usomaji wake unabadilika, na badala ya kuvuta tunairuka hiyo madda, bado itabaki kuandikwa kwa sababu sio kila mtu anaunganisha. Mwingine anasimama hapo. Okay. Mwingine anasimama hapo hapo wala, alafu ndo anze adhalin. So utavuta ukisimama, ukiunganisha hauvuti. So lile neno limesomewa na wengi rabbana kshif. No. Mfano kanuni inasema Hamzatul Wasl ikiwa nyuma yake kuna madda, Hamzatul Wasl ikifatana na madda, yani madda mbele yake ipo Hamzatul Wasl, muda huo anasema utaunganisha, hautavuta madda, bali utaunganisha direct kwa neno ambalo kwa herufi ambayo ipo baada ya Hamzatul Wasl. So tunakumbuka kumute sauti ili sauti zisiingiliane. Hii kanuni nitairejea tena kidogo katika mfano hapa. Wa idhal biharu, hiyo ndio ilivyoandikwa kiuandishi wa idhal, na wala hautokuta haipo.
Alif utaifuta kama kawaida. Wa idha ni wewe kutokuivuta kwa sababu ushafahamu kanuni yake. Wa idhal biharu, na utasema wa idhal biharu. Ukiunganisha hapa utaenda direct kusoma lam qamariya. Wa idhal biharu, na wala sio wa idhal biharu. Mfano mwingine, just unmute your mic, alafu nisomee neno hili hapa. Muda unanisomea, niambie sijavuta pia hapa madda, sababu mbele yake ipo hii. Bismillah. Ukhti Halima, Ukhti Halima, nimeshare. Nadhani kitabu pia hapo katika screen Ukhti Sabah. Kama kuna mtu haoni kitabu, pole sana. Nimekishare hapa sasa hivi. Nimeshare kitabu hili neno. Ukhti Halima, unaweza uka unmute your mic alafu nisomee hili neno. Niambie kama sio Ukhti Halima, Ukhti Zawadi. Oh, okay, sawa. Ukhti Rahma, wote hatujaelewa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhal insan.
Barakallahu fik. Kitabu hakionekani. Ukhti Husna, unaona kitabu?
Nakiona vizuri.
Okay, shukran. Na imani huenda ikawa ni network yenu, ila pia tuzime kamera zetu. Na mwingine kamera zikiwashwa na wengi, basi page inakuwa haionekani, tunaonana sura. Kwa hiyo tuzime. Shukran. Kitabu kinaonekana kwenye screen. Ikiwa haukioni kitabu basi jaribu kutoka alafu rudi tena. Okay. Unaweza ukajaribu hiyo. Okay, ukhti, umeruka mada gani hapo ukhti Husna?
Nimeruka Hamzatul Wasl
Na mada hii peke yake?
na alif mad.
Yeah, na alif madda. Shukran. Tumeruka Hamzatul Wasl na alif madda zote mbili hizi hapa. Ya ayyuhal insan, na wala tujasema ya ayyuhal insan. Mfano mwingine, ikhwanina, brothers, brother Abdul, brother Abdul.
Mbona mimi naionyesha
Idha samaa.
Aiwa, barakallahu fik. Idha samaa. Kwa nini umesoma hivyo? Umeruka nini hapa?
Nimeruka alif madda.
Na nini?
Hamzatul Wasl
Na hamzatul wasl.
Hamzatul wasl.
Ya, na nini?
na lamu.
Ya, na lam. Huyu ni brother Hassan, sikajibu, au ni brother Abdul. Na lam shamsia, herufi tatu tumeziruka hapo. Alif madda, hamzatul wasli na lam shamsia. Idha samaa. Next. Bismillah. Wait. Ukhti Najat.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Nasikika ustadh?
Ya, nakusikia vizuri.
Idha ktalu,
Ya, shukran tena.
idha ktalu,
Ya, vuta taa kidogo.
idha ktalu,
Ya, idha ktalu, ya sahihi. Umeruka nini na nini?
alif madda and hamzatul wasl.
Sahihi. Kwa ambaye haoni kitabu, haoni chochote, na hofia huenda ameweka mudi ile ya kutembea. Si inaitwa nini? On nini? On nini sijui. Kuna mudi ile mtu anaikumbuka anieleze, hata akawaeleza kwamba aitoe ile mudi.
Kuna mode kama umeweka kutembea na kuonesha kukata tu, au unasikiliza audio tu, haunioni, hauoni chochote. Hiyo ni mode umeweka kama unatembea. So unaweza kuitoa kwenye simu yako. Sasa kwenye laptop hapa huwa haipo, ipo kwenye simu tu. So unaweza ukawa umeweka hiyo mode kibahati mbaya kwamba wewe unasikiliza tu audio on the go, yeah, inaitwa on the go. Unaweza ukaitoa. Pole, na imani mimi sauti inasikika vizuri. Huenda kama sauti mtu hasikii, basi hiyo ni network kwake. Unaweza ukakata alafu ukarudi tena ukabonyeza tena link. Kanuni nairejea hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Vizuri zaidi nipigie screenshot. Unajua ukinipigia screenshot mimi ndo nitajua hapo na kuelekeza vipi. Mwalimu inaleta hivi, nipigie screenshot nitumie. Kanuni muhimu imeandikwa kabisa, very important. Kanuni muhimu sana sehemu hii ya Hamzatul Wasl. Anasema ikiwa imefatana madda na Hamzatul Wasl katika mtindo huo utaruka madda. Ukiwa unaunganisha neno ambalo lina madda mbele kuna Hamzatul Wasl, utairuka madda na hiyo Hamzatul Wasl direct utakwenda kusoma herufi ya mbele yake. Hii ni baadhi ya mifano tumeisoma hapa. Bismillah, tuendelee. Mifano mingine iko mbele hapa, ni baadhi ya aya chache ambazo ni fupi fupi pia. Aya next tuisome na hii mpaka tuielewe. Sasa hivi ni brother one, ni brother sasa hivi. Hiyo aya ya kwanza hapo nitakuchagua kutokana na mkono ulioko juu. Brother Hassan Liawile.
Naam.
Naam, karibu akhi, msomee hii aya hapa mpaka kwenye mabano.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul ya ayyuhal kafirun.
Aiwa, qul ya ayyuhal kafirun. Ehe, niambie wapi imekutana madda na hamzatul wasli?
Baada ya mstari hapo kuna alif madda na hamzatul wasl.
Ya mbele yake hamzatul wasl. Shukran sana.
Inafanya tukate hapo.
Barakallahu fik.
Allahumma.
Okay, kipande cha mbele yake Ukhti Zainab. Ukhti Zainab kama atakuwa anakifahamu hichi, ikiwa anakifikiria Ukhti Zena, hichi kipande ni kidogo sana, lakini nataka unielezee kwa nini umeacha haya. Ukhti Zena.
Salamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ukhti Zainab. Naam.
Kalul an, kalul an, kalul Kalul anna,
Vuta a. Vuta a.
Kalul anna,
Hapo umekaza hujavuta.
Kalul ana.
Yes, qalu alana. Ehe, niambie wapi imekutana madda, ni madda gani?
Wau na hamzatul wasl na hiyo alifu ya kiduara ndo ambazo zinalukwa.
Eiwa. Sahihi. Zote tumeziruka. Mashallah, tumeruka hizi herufi zote hapa. Ni herufi tatu. Tumeruka wau madda kwa sababu mbele kuna hamzatul wasl. Hii alif hapa haisomwi direct kwa sababu haisomwi, inarukwa, ina cycle sukun. Tulisema herufi yenye cycle sukun ni sawa na imepigwa x. Ipo. Ni kama nyumba imejengwa karibu na barabara tu inawekwa x, ila ipo bado muda wake. So ipo lakini haisomwi. Qalu alana. Shukran sana. Another example, Brother Ali Mgeni. Brother Ali, aya inayofuata ni hii, ikiwa unaifahamu Brother Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Hii ya chini yake au niendeleze hapa mbele?
Ehe, hii hapa, hii yote hii hapa.
Ah,
Yeah.
okay. Qala yanal ahdi dhalimi.
Shukran, umejitahidi sana. Ehe. Ni wapi mada ipo brother?
Mada hapa ipo hapa mbele ya idal. Kuna hii ye na Hamzatul Wasl
Yeah, yeah. Barakallahu fik. Na herufi gani nyingine tumeiruka? Tumeruka ye na hamzatul wasl
na lam.
na lam shamsia. Shukran. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. So sio ahdi adh-dhalimin bali ni ahdi adh-dhalimin. Tunaruka madda. Shukran sana. Nimeuliza swali katika polls, nakumbushwa hapa tuingie katika polls. Tulishaelekezana namna ya kutumia polls. Kuna swali liko pale, ingia katika activities. Wamejibu watu 30. Tuko watu karibia 100. So
Samahani mwalimu, hiyo post sio ingine hatujaiona, nimeitafuta sana, labda siku uliowafahamisha sikuwepo. Iko sehemu gani?
Okay. Kwenye simu yako chini kuna sehemu imeandikwa activities. Labda tueleweshane tena. Hii ni kwa yule ambaye yupo darasani, kwa YouTube hii option huwa haipo.
Kuna kwangu chini kuna simbo kama tano, kuna ya simu, alafu kuna doti tatu, kunyoosha mkono
Hizo doti tatu.
kwenye doti tatu.
Sorry. Nahisi lakini anaitumia simu, nataka kuelekeza vidole vizuri. Kuna alama kama ya triangle, ya mduara na ya mraba, zote zimeunganishwa kwa sehemu moja.
Mwalimu, assalamu alaikum.
Ustadhi, hizo doti tatu hizo, abonyeze hizo doti tatu atapata hizo information.
Ingia kwenye vidoti vitatu ataiona.
Yes, inshallah.
Okay.
Okay, ingia kwenye doti vitatu utaona activities au tools.
Sawa sawa.
Shukran sana. Okay, tuendelee mbele. Tunalisoma hili zoezi hapa, ni namna ya usomaji, na hili linahitaji mazoezi sana. Sometimes unaweza ukakutana nayo kwenye Qur'an na bado ukaisoma vile vile, ikiwa tu basi kwenye mazoezi haujasoma. Hata kama sijakusikiliza mimi, lakini aya nimeiplay hapo, basi ifanyie mazoezi wewe mwenyewe pia huko ukiwa unaisoma, kwa sababu pia nitaituma kwenye group au nitataka wewe unitafutie mifano, iko mingi sana, iko mingi sana. Okay, Makia Hadija, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim.
Imestart tena? Hello? Ukti Makia, naona imemtoa, sijajua. Naam, rudia tena Ukti Makia. Makia Khadija.
Laswalul jahim.
Shukran. Tumeruka nini na nini? Tumeruka nini ukti? Ukti Khadija. Naona mtandao kwake itakuwa hauko vizuri. Okay, Ukti Saada unaweza ukamsaidia.
Naam, naweza kumsaidia.
Okay, some tena.
Audhu billahi minashaitani rajim. La swalul jahim. Hapo tumeruka herufi tatu, wau mada, alif mada na hamzatul wasli.
Yeah. Alif madda ni ipi?
Hiyo iliyowekewa kadude yako ako kaduara juu ambako kishawekwa kale hatutakiwi kusoma.
Oh, okay. Shukran. Ila hii sio alif madda hii.
Naam, ni
Okay. Yeah, hiyo ni alama tu. Okay. Yeah, madda hapa ni wau madda tu peke yake. Shukran sana.
Kwa hiyo hii hatuhitaji haipi nani alif mada.
Yeah, hii ni alama ya wingi wa wanaume. Huwa ikiandikwa wao basi mbele yake inaandikwa hii.
Sawa sawa.
Yeah, shukran sana. La salul jahim. Sahihi, tumeruka herufi tatu ndani yake. Tunaruhusu maswali, ni dakika zimebakia za mwisho katika hii kipengele tulichokisoma na cha nyuma. Mimi nimeshauliza swali pale, kwa tulijibu alladhi. Alladhi ni lam gani la? Tukisema alladhi ni lam gani? Lam kamaria au lam shamsia? Another aya hapa, nadhani ni wanaume. Alhamdulillah, ni Brother Hamza. Brother Hamza, ikiwa unaweza kusoma hilo neno hapa, kama sio
Fala uktahma fala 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 aktahama alqabata
Ya, wajitahidi tena. Falaqtaha.
fala falaqtaha aqabata.
Ya. Tumeruka herufi gani hapo Brother Hamza?
Hapo tumeruka Hamzatul Wasl hii ya kwanza hii tumeruka Hamzatul Wasli na hii fala na hii ha, na hapa kwenye hii nini tumeruka Hamzatul Wasli mbili.
Okay, nataka nijue madda ipi tumeiruka hapo. Kuna madda lazima tumeiruka, ndio somo letu linahusu hiyo. Nadhani Hamzatul Wasli tulishamaliza.
Hapa mada tulioruka ni alif mada hii.
Yeah, sahihi. Alif madda imekutana na Hamza. Naomba nirejee pia kichwa cha habari.
Imekutana
Shukran sana. Barakallahu fik Brother Hamza, umeisoma vizuri. Ili tusitoke watupu, nirejee tena kichwa cha habari cha somo la leo. Ikiwa Hamzatul Wasli, okay, imefatana na madda, okay, katika mfumo huo direct hautovuta madda wala Hamzatul Wasl, hautovuta madda wala kuisoma Hamzatul Wasl, bali utakwenda kusoma herufi ya mbele. So somo la leo linafundisha ikiwa madda imekutana na Hamzatul Wasl. Ndio somo la leo. Madda ikikutana na Hamzatul Wasl unafanya nini? Ndio somo la leo. Madda, alif madda, wau madda au ya madda, hizo ndo madda. Madda ni herufi ya kuvuta, a, ba, b, t, hiyo kuvuta mwisho, c, wu, bu, ju. Hizo herufi za madda zikikutana na Hamzatul Wasl tunasema hautavuta madda. Ilikuwa inasomeka hapa kwa usomi wa macho, idha samau, idha samau, lakini hatutavuta hii madda hapa kwa sababu mbele yake ipo Hamzatul Wasl. Tutasema idha samau. Hili ni somo la kanuni ya Hamzatul Wasl ikikutana na madda. So unaweza ukashika kichwa cha habari au ukakiandika wewe kwa Kiswahili, sababu hii pia inahitaji tu mazoezi ya mara kwa mara, na ni aya nyingi sana zipo kwa mfumo huu.
Wait kwanza tumalizie. Nadhani aya ya mwisho hii kwa ukhti, nadhani takuwa nimeeleweka kwenye hizo aya za nyuma. Ukhti Wema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Illa bitaa wajhi rabbihal a'la.
Rabbihil.
Illa btighaa wajhi rabbihil a'la.
Okay, ukhti Wema, hapo tumeruka nini?
Tumeruka alif madda, halifu hamzatu wasl na wau hamzatul wasl btighaa wajhi wau. No.
Lazima uitafute hivyo kama ukhti Wema anavyoitafuta. Hamzatul wasl na madda gani?
Alif mad.
La, no, lam qamari. Hamzatul wasl tumevuka ya kwanza. Tumevuka tena hamzatul wasl ya pili katika illa, katika rabbihi.
Tunataka combination, utafute combination ambayo kuna madda na hamzatul wasl.
Ustazi nisaidie, mimi sijakufariki.
Ah, okay.
Nisaidie.
So lazima hiyo tuifanyie kazi, sababu automatically tunajikuta tunasoma tu illa bitigha, lakini kuna madda hapo tumeruka.
Naomba nisaidie.
Okay, ukhti Halima, naam.
Assalamu alaikum, ninaweza kumsaidia?
Okay, naona ukhti Halima aliwahi hapa kumsaidia. Kama atakuwa ame mute mic basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Illa bitighaa wajhi rabbil a'la. Hapa tumeruka alif mada na hamzatul wasl.
Aha. Madda na hamza. Madda ipi?
Alif mada alif
Yeah, ipo kwenye neno gani?
Kwenye lam. Imeungana na lam.
Yeah, ipo kwenye lam. Shukran sana. Illa hapa mwanzo litakuwa tuvute illa, ndio hivyo litakuwa tusome illa bitigha, lakini tunairuka illa bitigha. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. So hii ni mifano baadhi, lakini ukifungua sura katika Qur'an, Allah, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Ni zile tu idha samaa unshaqqat, idha shamsu, pale ni idha shamsu, idha samaa, so zipo nyingi sana. Wa idha albiharu, zimejaa kwenye Qur'an. Inshallah, na imani unaweza ukalitafutia na ukanielezea kwa nini hapo umesoma hivyo. Alhamdulillah, nimefurahi sana. Unajua ukiwa unatafuta mifano yako huko ni zaidi ya ujuzi. Okay, tuje katika swali letu katika hizi dakika za mwisho. Anasema nikianza na kwenye comment ile swali mie naona hakuna alladhi, haipo kwenye kamaria wala shamsia, kwa sababu shamsia inakuwa na sukun na inakuwa ni herufi ya pili baada ya hamzatul wasl, na lam kamaria haina shadda, ila hiyo ina shadda na hakuna hamzatul wasl hapo. Ina maana ile sio lam taarif. Mwalimu, naomba swali ungeliandika kwa Kiarabu, Kiswahili linachanganya. Pole sana. Ni kwa sababu nimetumia laptop, keyboard ya Kiarabu bado sijaiweka hapa, ila inshallah nitaiweka. Okay, swali linauliza neno alladhi, alladhi, ukisoma alladhi hum an alladhi, alladhi, hilo neno tu, au alladhina hum an salatihim, alladhina, hilo neno alladhi, a hamzatul wasli, la ni lam gani?
Kamaria.
Kamaria. Kwa nini kamaria?
Ina sukun.
Ina sukun, iko wapi hapo?
Kwenye alladhi al.
Lam shamsia.
Shamsia. Shamsia kamaria. Haya.
Al.
Oh, changanya na mimi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam brother Ali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naona hiyo ni shamsia kwa sababu hiyo lamu zipo lamu mbili alladhi, kwa hiyo kuna shada hapo.
Okay, kuna shadda ni lam shamsia. Subhanallah. Okay. Labda tueleweshane kwa ufupi. Hii ni lam qamaria. Brother Ali alikuwa anakuja vizuri huku. Alisema kamaria tumepatia sana. Kwa sababu ndani yake kuna herufi mbili. Unapoona shadda, basi ndani ya shadda kuna lam sakina na lam fatha. La. So ukiifungua
Ladhi.
inakuwa alladhi ambayo sasa haina tena shadda. Okay? Inakuwa haina shadda, hapo inakuwa ni la alla. Afwan.
Al ladhi.
Wait, nichore hapa. Alla. Okay. Naona screen yangu imenigomea. Sidhani kama kuna mtu ananiona huko. Okay, shukran. Hii ni screen nimetuma hapa. Neno alla ni sawa na tuseme oh, okay. Lam fatha, that's why pia nimeandika kwa Kiswahili. Hii screen inanichanganya. Ina mambo mengi. Lakini sidhani kama nitakuwa sijaeleweka hapo. Oh, labda nitumie kuandika kwenye kitabu changu. Yeah, ngoja nitumie kitabu. Na imani tunaona screen wote neno alladhi, sababu tumesema lam lazima iwe na sukun. Sasa mbona lam ina fatha? Alla. Alla ina fatha tena. Ni kwa nini? Nimeshare kitabu hapa, tumalizie na hii ili tufungie hapa. Yeah, nilitumia hapa. Alladhi inaandikwa hivi. Alladhi. Hili ndio neno alladhi. Hii ni ya kwanza ni hamzatul wasl, ya pili ni lam shadda, kisha mbele yake inafuata lam, mbele yake inafuata dhal ambayo yenyewe ni herufi tu yenye kasra. Alladhi. Sasa lam ina fatha lakini ina shadda, herufi yenye shadda ni sawa sawa na tuseme lam sukun plus lam fatha. Hamzatul wasl iwepo hapa. Hii ni hamzatul wasl kama kawaida, lakini mbele yake kuna lam mbili, sio lam tatu. Lam ziko mbili, tusisahau. Okay, afwan, nimemute mic. Okay, alladhi ni sawa, alladhi ni sawa na uandike alla ya lam. Nimeshashia kitabu nadhani na sauti nimezimute. Oh, labda mimi nijitoe kwenye screen hapa isiwe kubwa. Okay. Kitabu nimeshashare hapa. Alladhi ni sawa sawa na uiandike kwa herufi moja moja hivi. So hii inakuwa ni lam qamaria kwa sababu herufi ya mbele yake haina shadda. Ukiifungua shadda unapata lam mbili tu ndani yake. Lam sukun plus lam fatha ambayo ndio shadda. So hii ndio asili ya shadda. Na neno lingine ambalo pia limechanganya watu wengi, hili sijaulizwa swali lakini mimi nalijibu pia, ni hii tumesema bisa lism.
Pata wapi chakula basi? Sana.
Tukumbuke kumute mic.
Wali, njegere, nyama kavu. Ya moto. Oh.
Ngoja ni mute mimi mic hapa ili twende sawa. Tusi unmute mic. Hili neno bisa lismu pia hapa lam ina kasra. Hili neno lina hamzatul wasli mbili. Hili neno watu wengi wameshindwa kulisoma, wamesema bisal ismu, bisal ismu. Wameruka tu hii ya kwanza, alafu hii hamzatul wasli ya pili wameisahau. Kuna hamzatul wasli nyingine hapa. Hizi hamzatul wasli ziko mbili, ilitakiwa turuke zote. So lakini lam ina kasra.
Lam lazima iwe na sukun, lakini hapa imekuwa na kasra. Kwa nini? Bisalismu, hii inasomwa hivi. Hata ukianzia hapa kwenye al alis utasema alismu, sio alismu. Hii ya pili alama iko ya hamzatul wasli hapa. Hii ni hamzatul wasli. Hamzatul wasli haisomi kuunganisha, sio alismu, no. Labda iwe unaanzia hapa hapa kwenye ismu, sawa, lakini ukianza kwenye al, hii tumeitamka kwa sababu ndiyo mbele yake ni lam, lakini tunasema alismu kwa kasra. Kwa nini tumesema na kasra? Tumesema na kasra kwa sababu ingekuwa na sukun, tena herufi ya mbele yake ina sukun. So kuna muda kanuni inatokana kuepusha dharura. Dharura inatumika kanuni inabadilika kuepusha dharura ya usomaji pale. Lam sukun ikutane na sin sukun, alsmu inakuwa haiwezekani. Herufi mbili zenye sukun hazikutani. Kwa katika njia hii inatumika alismu, inabadilika inakuwa na kasra sababu herufi ya mbele yake pia ina sukun. Sidhani kama kuna mtu haoni kitabu tena. Okay, alhamdulillah. So leo tusimamie hapa, muda tumechukua mrefu sana. Kama kuna maswali tutayajibu kwa kesho.
Kwa hiyo ustadh,
Naam.
kwa hiyo hapo hiyo alifu itasomwa al-ismu ama al-ismu.
No, no. Hamzatul wasl inabaki haisomu ya pili. Alismu li lam ndo itasomwa kwa kasra, sio hamzatul wasl.
Oh,
Yeah, tutasema alismu, sio al i. I haipo. Ukiunganisha usio ukasema al i, i haipo pale. I unairuka kwa sababu ni hamzatul wasli kama ilivyo, lakini lamu utaiweka kasra kwa sababu pia sin ya mbele yake ina sukun. Alis, alismu, ili ilete maana. Okay, tusimamie hapa.
oh, sawa.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Tunaweza ku unmute mic zetu.
Salama.